Naam, asanteni sana. Na leo ikiwa ni siku ya mtoto Afrika, tayari mimi hapa naungana na Bwana Eliaza Ngoda. Huyu ni kijana lakini huyu ni mkurugenzi kutoka taasisi ya Recovery Youth with Vision, kwa kifupi unaweza ukaita Riovi. Tunazungumza naye hapa katika siku hii ya mtoto Afrika, tujue kuna nini hasa ambacho wao wanakifanya katika kumgusa huyu mtoto. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Labda tuanze kwa kufahamu kupitia taasisi yako kwa namna ambavyo mnafanya, hali ikoje huko mtaani kuhusu hawa watoto tunapoelekea kwenye kuadhimisha siku hii ya mtoto Afrika?
Kiuhalisia mtaani hali si nzuri. Hali si nzuri kwa ujumla. Bado kuna changamoto nyingi sana ambayo inawakuta watoto, especially vitendo vya ukatili. Vitendo vya ukatili vimekuwa vinafanyika vingi sana kwa watoto, ambapo inapelekea watoto kukimbia nyumbani na kuenda kuhamia mtaani kwa sababu wanaogopa vile vitendo wanavyofanyiwa, na pia imekuwa kama wanafanyiwa na watu wa karibu sana, kitu ambacho kinapoteza imani mpaka kwa watoto. Kwa wimbi la watoto wa mtaani wengi, ukiuliza nini shida, kwa nini mzazi hajafariki, baba yuko mama yupo, lakini umeamua kuja kujichanganya mtaani, unalala nje, unafanyaje? Anakuelezea tu vitendo vya ukatili ambavyo mara nyingi huwa anakuwa anafanyiwa nyumbani, either ni baba wa kambo, mama wa kambo, ambayo inamsababisha yeye mwenyewe tu amue kwenda mtaani akapambane na maisha yake.
Okay, kabla ya kujua zaidi pengine ni ukatili wa aina gani hasa ambao unasababisha haya, kundi la watoto wa aina gani ama umri gani ambao zaidi liko huko mtaani ambalo wewe pengine umeliona?
Kundi kubwa ni watoto kuanzia miaka 13, 14 mpaka hiyo 16. Hilo kundi ni kubwa sana, yani watoto wanaomaliza darasa la 7. Yaani akifanikiwa kumaliza darasa la 7 basi anajichanganya mtaani. Yeah.
Wasichana au wavulana?
Wavulana ndio wengi. Wavulana ndio wengi. Nadhani watoto wa kike watakuwa wa kundi hilo wengi, wanaenda wanakuwa wanaolewa. Yaani akikimbilia tu mtaani atakamatwa na mjanja, atawekwa ndani. Lakini kubwa kabisa ambao liko mtaani la survive, la struggle ni watoto wa kiume.
Ni sababu gani hasa kubwa ambayo nyinyi mmeibaini huko inayosababisha haya?
Sababu kubwa ni tumeona pia familia nyingi, ukisikiliza cases nyingi ambazo unakutana nazo na mtoto ni haya haya mambo ya dawa za kulevya. Unajua dawa za kulevya watu wanajua tu ni bangi, wanajua ni unga, wanajua ni nini, lakini hata pombe nayo pia tunahesabu inakutoa ufahamu. Kwa hiyo wazazi wengi wamekuwa na changamoto ya kuwa wanakunywa pombe kupitiliza na kushindwa kusimamia familia zao na kutimiza yale majukumu. Kwa hiyo unakuta at the end of the day zile familia lazima mmoja aondoke. Kwa hiyo unakuta mama anaondoka anamwacha baba na watoto, au baba anaondoka anamwacha mama na watoto. Kwa hiyo sababu kubwa almost ni unywaji kupitiliza kwa wazazi. Yeah, ambao pia effect hiyo hiyo tena mtoto akiingia tena mtaani naye kwa tabia zile ambazo anaziona nyumbani, naye anajikuta naye kaingia katika matumizi ya vileo. Yeah.
Ni ukatili wa aina gani zaidi ambao hasa hawa watoto wanakutana nao huko mtaani sasa?
Ukatili mwingi ambao wanakutana nao huko mtaani kwa sasa ni unyanyapaa. Unyanyapaa na kuonekana wao sio yani watoto wa mtaani. Na wakati kiuhalisia hakuna mtoto wa mtaani, kila mtoto amezaliwa. Kwa hiyo kule mtaani unakutana na unyanyapaa wa kuitwa nani watoto wa mtaani, yani chokora, kutengwa. Kuna zile huduma za nyingine wanashindwa kuzi access kama za afya kwa sababu tu wao ni watoto wa mitaani. Umeelewa? Kama jamii yetu ambao inavyosema kwamba watoto street children, lakini kiuhalisia sio street children, ni watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Yeah.
Okay, nyinyi kama Riovi sasa, kwa sasa mnafanya nini kuhakikisha mnasaidia kundi hili kutoka huko mtaani?
Kwa sasa taasisi yetu tunashukuru Mungu tumeweza kuwa tunafanya kazi na taasisi moja inaitwa Focus for the Future Generation, ambayo inafanya project moja ya kukusanya taarifa tuweze kupata kundi halisi la kwa watoto kuanzia miaka 9 mpaka 16, 17 ambao wako katika mazingira magumu na mazingira hatarishi, Ili waweze tukishaweza ku identify hii jamii iliyoko mtaani hapa, especially kwa jiji la Dodoma hapa Dodoma mjini, tuangalie ni changamoto gani ambazo tunaweza tukazisolve, sababu wengi unakutana nao wameshapigika, wanatamani wengine warudi shule, wengine wanakuambia bana, mimi shule sitaweza tena, lakini nikipelekwa VETA sawa, naambia pia hiyo VETA pia ni shule, nikipelekwa nani, yani wengi hawataki kurudi exactly ile darasani, wengi wanataka wakafundishwe fani ya katika kundi kubwa ambalo liko mtaani. Wengi wanatamani wakuze vipaji vao. Unakutana na mwingine ni DJ, unakutana na mwingine anakwambia mimi ni boxer, unakutana na mwingine anakwambia mimi nataka nikasomee mambo ya driving. Ya wengi wanataka waweze sababu tayari wana maisha yale ya mtaa, wameshazoea kujitafutia pesa, kufanyaje. Kwa hiyo kumrudisha direct kwenye jamii inahitaji muda. Inahitaji muda.
Kwa kipindi hiki ambacho mmefanya kazi sana pamoja na kwa kushirikiana na taasisi hiyo, mmekutana na watoto wenye vipaji vya aina gani?
Yeah.
Achilia mbali kutaja kama ambavyo umetaja huyu na huyu na huyu, vipaji hivi vingi ambao mnaweza kuwatolea kama mfano na tayari pengine mnawasimamia kwa sasa.
Yeah. Kiukweli kwa sasa hivi, kwa sababu ndo tumeanza mchakato sasa hivi tunatoa sana sana counseling, kwa sababu wengi wameshaingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Kama sio gundi, utakuta anavuta sigara, anavuta bangi, kwa maana yake wanapoendelea ndio wataenda kuingia kwenye heroin na cocaine na vile vingine ambavyo ni hatari zaidi. Kwa sasa hivi tumeanza kutoa kwanza elimu, tuweze kuwatoa kwanza katika maharibiko, kwa sababu kumtoa tu mtaani direct ukampeleka katika kitu fulani unaweza ikawa pia ni njia ya kuzidi kumbomoa zaidi. Kwa sasa hivi tunawajenga kwanza kisaikolojia, tuweze kuwarudisha wajifeel, sababu wengi wamekuwa wanajifeel kama wao sio part ya jamii. Umenielewa eh? Kwa sasa hivi tumeanza kwanza kuwapa counseling, lakini kuna huyo mmoja ambaye nimekwambia ana kipaji cha DJ, ndio tumeanza kumpeleka peleka kwenye vistudio hivyo mtaani aendelee kupata ule uzoefu, sababu alikuwa hawezi hata kwenda kumwambia mtu hebu naomba nijifunze kitu hichi. Lakini kwa sisi hapa tukimwambia bana dogo akifika hapa, hebu mwachie kompyuta naye afanye fanye vitu, aendelee kupata shule wakati tunaangalia jinsi ya kumwezesha. Ya, kwa hiyo kwa kiuhalisia wanavyozidi kupata nafuu, nadhani tutaweza kuwaingiza katika vitu wanavyovitaka.
Na kwa mtoto kama huyu ambaye mmekutana naye huko, labda unakuta ujuzi kama huu amejifunzia wapi, au ni huko huko mtaani?
Ni huko huko mtaani. Huko huko mtaani nadhani pia na passion, unakuta tu mtu anapenda kitu fulani ile from original. Mtu anapenda tu kitu fulani. Natamani sana ningekuwa mimi DJ, lakini sina access ABC. Kwa hiyo mwenyewe unamwangalia, unamfanyia zile interview zako za kitaalamu, una kweli ana nani? Ana moyo na hichi kitu anachokitaka. Wewe mwenyewe tu kwa sisi mbinu zetu tunajua sasa huyu kweli ana muitikio na kitu anachokifanya. Huyu amna, huyu ameongea tu, sababu unaweza ukampa tu appointment. Wewe umesema unafanya kitu fulani, hebu tukutane kesho saa 10. Unakuta saa 9:30 kashafika. Wewe ukifika tu maeneo hayo, tafuta simu ya mtu yoyote nipigie. Unamyeyusha, auendi wala nini. Maksudi tu unamyeyusha auendi. Mara mbili mara tatu unajua sasa huyu kweli ana kitu. Kuna kitu anahitaji msaada. Lakini kuna mwingine ukimyeyusha tu hiyo mara moja ana give up. Umeelewa? Kwa hiyo unajua mieyusho huyo.
Anasema huyu bro mwenye huyu.
Umeelewa? Kwa hiyo unajua sasa huyu bora anafuatilia sana hichi kitu, inawezekana kweli anakipenda. Then unampa examination. Kama DJ mimi nilimchukua tu ngampeleka kwenye studio ya mtu, nikamwambia hebu mpe dogo nani mashine hapo nani.
Na akaonyesha uwezo.
Akaonyesha uwezo.
Okay. Na imekuwa ngumu ama ni rahisi kiasi gani kuweza kukutana nao, lakini kuwashawishi pia wakawa karibu na nyinyi na hata wakawasikiliza?
Unajua ukishakuwa na wewe umepita katika mazingira hayo, inakuwa ni rahisi. Inakuwa ni rahisi. Unajua kabisa ni muda gani huyu sasa hivi naweza nikamwambia tukae tuongee akakusikiliza. Na kuna muda kabisa unajua huyu hajatumia hapa hizi kunisikiliza, ngoja nimwache akatafute hela. Umeelewa? Lakini japokuwa mazingira ni hatarishi, mazingira ni hatarishi sana, sababu sometimes hadi wapate inabidi usiku wasubiri wameshaenda kutafuta hela, wamerudi wametulia, ndio unaweza ukapata muda ukakaa nao ukaongea nao. Kwa hiyo Situation iko kama hiyo.
Unadhani nini kifanyike ili kupunguza hili wimbi la watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani, kama sio kumaliza kabisa?
Okay, hapo mimi nadhani cha msingi kinachotakiwa kufanyika ili kuweza kupunguza hili tatizo, ikiwezekana kulimaliza kabisa. Kwanza elimu inatakiwa itolewe. Cha kwanza elimu inatakiwa itolewe sana sana sana, kuanzia kwa ngazi ya familia mpaka jamii nzima ambayo inatuzunguka, kuhusu elimu ya ukatili, kuhusu malezi na makuzi ya awali ya mtoto. Umenielewa? Kwa sababu malezi na makuzi ya awali ya mtoto ndiyo yanaweza kudetermine mtoto wa kesho atakuwaje. Tukishakwama hapa kwenye malezi na makuzi ya mtoto ya awali ya kuanzia siku amezaliwa mpaka miaka 8, pale ndo mtoto kwa asilimia, wanasema kwa asilimia 95 ubongo wake unakuwa umeshajaa. Hiyo asilimia 5 ndo kuanzia miaka 8 mpaka anapokuwa anapoteza uhai binadamu. Kwa hiyo malezi na makuzi ya awali yanatakiwa yatolewe kwa wazazi ili wazazi waweze kuwalea watoto katika makuzi ambayo yanafuata mila na desturi zetu. Wazazi wakishakuwa wamepata hiyo knowledge, nadhani pia ni rahisi kuweza kulea watoto wao katika maadili. Kwa sababu unakuta baba ni mlevi, mama ni mlevi, baba ni mraibu wa dawa za kulevya, anamtuma mtoto sigara, anawasha mbele ya mtoto, tayari ile kitu inakuwa mtoto inamuaffect taratibu. Kama baba anafanya basi ni kitu kinawezekana. Lakini mzazi ambaye ameshapewa elimu ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto hawezi kufanya hivyo vitu mbele ya mtoto. Ya, kwa hiyo na elimu ya ukatili. Ukatili pia imekuwa ni sababu kubwa sana ya watoto kukimbia majumbani, especially jiji letu la Dodoma. Kwenye data za mwisho inaonyesha ndo mkoa ambao unaongoza kwa mambo ya ukatili. Okay.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Basi hamna shida.
Asante sana. Haya, ni Bwana Eliaza Ngoda huyo ambaye ni mkurugenzi kutoka taasisi ya Riovi. Tumezungumza naye hapa kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika.